Wito huu umetolewa na wengi wa viongozi waliozungumza katika hafla ya kuadhimisha siku ya ukimwi duniani, kaunti ya Bungoma, siku hii ikiadhimishwa katika shule ya upili ya Busakala, eneo bunge la Kabuchai. Viongozi wengi wakiwemo mshirikishi wa kitengo cha kudhibiti maambukizi ya ukimwi eneo la Magharibi, Steve Kitaka, akiwataka wanaume kujitokeza kwa wingi kupimwa ili kujua hali yao ya afya.
Wanaume ambao mko hapa, ni vizuri tuache kungoja wake zetu kufanya HIV test, alafu unasema ya kwamba the result ya bibi yako ndio result yako. Your results may be different. Kindly know your HIV status.
So tunahitajika sisi wote tujitokeze, tupigane hii vita kwa sababu we are infected or affected in one way. Na ukiachwa nyuma, hatutaweza kumaliza hii vita.
Wanaume tutafute njia ya kuenda testing. Tukue tested, tujue hali yetu. Saa ingine tunakaa nyumbani nasema vile mama ni mjamzito, ameenda clinic akatestiwa wakasema ako negative, hata mimi niko negative. Hapana.
Kitaka vilevile amewataka wakaazi kukomesha unyanyapaa kwa wale walioathirika na virusi vya ukimwi, huku akionya kuwa wale watakaoendeleza visa hivyo watachukuliwa hatua kali za sheria.
So stigma is how you see people, and especially people maybe living with HIV. We want to encourage you to receive anyone irrespective of their HIV status. Last year, as National AIDS Control Council, we launched what is called HIV Tribunal. Tuna koti maalum ambayo unaweza kupeleka complaint, malalamishi. Kama mtu amekudeny service, kama mtu anakudiscriminate, tuna ofisi na tuna koti ambayo ina deal na mambo ya HIV, tunaita HIV Tribunal.
Hata hivyo, mkurugenzi wa afya katika kaunti ya Bungoma Johnston Akatu amesema kuwa serikali ya kaunti ya Bungoma itashirikiana na washikadau wote kuhakikisha kuwa visa vya maambukizi ya ukimwi vinapungua.
Wasichana wetu wanapata ujauzito kwa sababu saa ingine hawapewi health education, hawapewi information. Wanafikiria wameenda mchezo ya watoto ambayo inakuwa na matokeo na matokeo sio mzuri. So kama health tunataka ku strengthen health education in schools. Tuko na partners CSA, tuko na Marie Stopes ambayo wanaangalia programs za watoto. Tutasaidiana nao watusupport ili kila shule kila wiki tuwe tunapeana health education.
Kaunti ya Bungoma ilishuhudia visa 30 vya maambukizi mapya ya ukimwi mwaka 2018, asilimia kubwa ikiwa vijana walio kati ya miaka 15 hadi 24.
In Bungoma County, according to the county estimates, wale ambao wanadhaniwa kuwa wako na hivi virusi ni watu 30,044, 30,044. And out of these 30,044, those we have identified in our county is 24,497. This means there is a gap of 5,547 have not been identified.
Samuel Munai, West TV, kaunti ya Bungoma.